Hamjambo marafiki, karibuni tena katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa majina ni Pileddy Kalash. Tuzidi kukitambua Kiswahili, tukuze Kiswahili. Leo ni tunaenda kusoma ama kujijulisha kuhusu maneno kadhaa ambayo tunatumia sana sana katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, ambao huwa tunakosea ama tunasahau kuwa maneno hayo pia yana majina ya Kiswahili ama pia yangefaa kuwa kuitwa kwa Kiswahili. Tumezoea tu kuyaita kwa lugha ya Kiingereza hata tunapokuwa tunaongea lugha ya Kiswahili. Na natumai leo baada ya kipindi hiki utakuwa umetambua maneno hayo na hata utajifunza hata kuyatumia unapoongea ama unapowasiliana na mtu mwingine. Maneno haya ni maneno tu ambayo unayajua, lakini wao mara nyingi tunasahau. Kwa mfano vile remote, kwa Kiingereza remote, kile chombo ambacho unatumia kuwakishia televisheni tunaita remote sana sana, na hata tunapozungumza huwa tunasema ni remote, lakini kwa lugha ya Kiswahili kinaitwa kitenza mbali. Kwa hivyo kuanzia leo kama unazungumza Kiswahili unakiita kitenza mbali. Vile vile kuna chaja. Chaja ni kile chombo ambacho tunatumia kuwekea simu. Kwa mara nyingi tunasema nisaidie na chaja, nataka kuchaji simu yangu. Sasa hicho chombo kinaitwa kimemeshi. Kimemeshi. Vile vile katika simu zetu huwa tunasema kuwa tunaweka password. Unaweka password ili unapotaka kufungua simu yako wewe peke yako, ama wewe peke yako ndo unatambua ile password ya kufungulia ile simu yako. Na Kiswahili ni nywila. Nywila. Kwa hivyo kuanzia leo unasema leo ni wacha hebu nipatie hiyo simu yangu ama hiyo rununu yangu niweze kuweka nywila ili uweze kufungua, labda kupigia mtu simu ama hata kuangalia video. Kuna vile viatu, sijui kama ni wengi wanavitambua, lakini hivyo viatu huwa vinatengenezwa kwa matairi haya ya magari. Huwa sana sana huwa hatuyajui tu, hivyo viatu hatujui tuviiteje. Huwa kwa Kiingereza ni bladder shoes, lakini kwa Kiswahili vinaitwa kirikiri. Sana sana wale wa pwani ndo labda wanaviita hivyo kirikiri, lakini watu wengi huwa wanashindwa waviiteje katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kuanzia leo unatambua kuwa viatu kama hivyo vinaitwa kirikiri. Vile vile kuna friji. Friji ni kile chombo ambacho huwa tunawekea vitu ambao vinaweka vitu viwe baridi, ama hata unakiweka ili kiweze kukua kwa muda mrefu kama vile maziwa. Kwa Kiswahili ambao ni Kiswahili sanifu ni jokofu. Wengi wetu huwa tunasahau hivyo. Vile vile kuna juisi. Unasema acha niende kanunue juisi, ile juisi ya kunywa ile ambayo inaweza kuwa ya matunda tofauti tofauti. Na ile juisi kwa Kiswahili inafaa kuitwa sharubati. Natumai mmejua hilo. Vile vile kuna chips. Hiki ni chakula ambacho wengi wetu hula sana. Ni chakula ambao ni chips, huwa ni viazi vilivyokatwa katwa vipande vipande. Kwa Kiswahili ambao ni sawa kabisa inafaa kuitwa vibanzi. Kwa hivyo ukiwa na mwenzako unasema twende tukanunue vibanzi ama acha tupike vibanzi. Kuna vile vile tunasema kuwa kuna mwanafunzi alienda chuo kikuu na ameenda kufanya PhD. Huwa hatujui PhD ni nini. PhD ni uzamifu. Nasema kwa hivyo ameenda kufanya uzamifu. Kuna master's degree. Ukitoka degree unaenda masters ndio uende PhD. Sana sana watu tunaita hivyo tu kwa Kiingereza, lakini ni uzamili. Uzamili ukiwa katika kiwango hicho cha masters. Na degree ni kile kiwango ambacho kama umepata cha chanya ambao sana sana tunasema ni C+. Unaenda chuo kikuu na unaenda kusomea degree. Sasa sana sana tunasema ni degree. Sasa degree ni shahada, umeenda kusomea shahada. Vile vile kuna certificate. Certificate ukienda chuoni, tunasema ameenda kusomea certificate, ni kiwango cha masomo vile vile baada ya kufaulu katika shule ya upili. Na hiyo certificate ni astashahada. Vile vile kuna keyboard. Keyboard ni chombo ambacho huwa kinatumika mahali kwingi, hata kanisani ambao ni maabadini, ambao huwa kinatumika kuchezea mziki. Sana sana tunasema huyu anajua kucheza keyboard, mimi najua kucheza keyboard. Keyboard yetu hivi na hivi. Tunasahau kuwa pia ina jina la Kiswahili. Kwa hivyo keyboard ni charazio. Charazio. Na pia vile vile kuna scanner.
Skana ambao sana sana tunaenda tunasema wacha nikaskaniwe karatasi langu kuhusu jambo fulani, labda kama unataka kupata ufadhili ama unataka huwa tu sana sana tunasema kuscan. Nangoja niende kwa skana kule, kwa wale wanaojua mambo sana kuhusu tarakilishi nasema skana. Lakini skana kwa Kiswahili ni mdaki. Mdaki. Vile vile kuna flash disk. Wengi wetu huwa tunazo flash disk ambao hata huwa ni bei rahisi, ambao ni bei nafuu, ambao watu wengi sana hata siku hizi wanaweza kuwa nazo. Flash disk ni kile chombo ambacho unatumia kuhifadhia mambo yako, ambao ukiweka kwenye tarakilishi inaonyesha mambo yako yote uliohifadhi hapo. Kwa hivyo hii ni disk mweko. Disk mweko. Kama tu nilivyosema, C plus ni cha chanya. Na pia vile vile kuna floppy disk. Floppy disk kwa Kiswahili ni disk tepetevu. Disk tepetevu. Kuna computer virus. So tunasema kompyuta yangu ina virus, inafaa itolee hizo virus. Kwa hivyo hii kwa Kiswahili tunasema ni mtaliga. Mtaliga. Na pia hata wanazuoni wanapoenda chuoni huwa wanasema tunaenda huko kufanya research, huku mambo mengi ni kufanya research. Kufanya research ni kufanya utafiti. Kama mimi nimefanyia utafiti mambo haya, masuala haya ili kuweza kuwafundisha. Na tumejuzana, natumai hata kuanzia siku ya leo utaweza kutumia maneno haya. Kama unazungumza Kiswahili pia uyazungumze Kiswahili. Karibuni sana, tukutane wiki ijayo majaliwa. Karibuni.